Alexander TV for professional update.
Safi Nyasa, Nyota Salome, Adela Rashidi, Adela Rashidi, Kashindi Didas, Kashindi Didas, Feza Mwenge, Feza Mwenge, Everina Nagele, Everina Nagele.
Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Behind the camera niko na Zege. Na leo niko na moja ya makundi ambayo yanafanya fadhila hapa kwetu kabisa na tutakwenda kutambua jina lao kabisa. Sasa hizi mama, unaendeleaje?
Salama baba. Sijambo.
Uko poa?
Ndio.
Ya, kundi lenu linatambulika kwa jina gani?
Kundi letu linatambulika kwa jina la Voice of Angel, sauti ya malaika.
Okay. Na kwa nini mkaiita Voice of Angel?
Sauti ya malaika ni kumaanisha kwamba malaika ni wanaleta ujumbe kwa maneno au kwa vitendo, na ndio maana ya jina letu.
Okay.
Na sisi tunaleta ujumbe kwa watu wengine kwa njia ya nyimbo na kwa matendo pia.
Okay.
Ndio
Pia tumeona mmetembelea kanisani. Hapa kulikuwa kuna lengo gani?
lengo ya sisi kuwa hapa. Sisi tumekuja kukutana na wenzetu hapa, tumeorozesha watu wasiojiweza. Kuna watu wasiojiweza.
Ndio.
Unaweza ukaona mtu fulani amejiweza, lakini kuna mwingine hajiwezi kabisa, anakosa hata sabuni. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kile ambacho sisi tunapata tunawapa na wengine ambao wanahangaika. Kwa hiyo leo tumekuja kukutana nao hapa ili wapate kile kidogo ambacho tumewaletea kama msaada.
Okay. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Elias Anzuluni Michael.
Okay, wewe ni mmojawapo wa wana Angel Voice.
Yeah, mimi ni mmoja wapo.
So naona mko hapa kanisani na mmekuja kwa sababu ya kutoa misaada. Lengo zaidi sana ilikuwa ni kwa sababu ya kutoa misaada kwa wale wasiojiweza. Na hao wasiojiweza walikuwa wa kanisa hii hapa ama ni vile mliwaalika kuja kanisani?
Hamna wasiojiweza, tuliandika watu tu kwa jamii yote ambao imekusanyika hapa kambini Nyarugusu.
Okay.
Kwa sababu haijalenga kanisa fulani, bali inalenga mtu yeyote yule asiyejiweza, akiwa ni mlemavu, aliyefiwa na mme au mke, ya akiwa ni mtoto yatima, wote hao tuliandika tu kwa jamii ya Nyarugusu.
Pia na nyie mnasali katika hii dini ambayo mlikuja kutolea misaada hapa ama ni vile tu kundi yenu mliona kwamba mje mfanyie hapa?
Amna, kila mtu kwa wana Vienjo, kila mtu anasali katika kanisa lake, maana ni kundi ambayo imekusanyisha waimbaji kutoka katika madhehebu mbalimbali.
Okay.
Ya, na katika utaratibu wa Vienjo sisi tunahudumu katika nyimbo na vitendo. Ya, na mimi ndo mwalimu wa kundi la Vienjo kama alivyojitambulisha yule mwenyekiti mama hapo, na mimi ndo mwalimu wao.
Okay, kama mwalimu wa The Angel Group, so mna malengo gani hapo mbeleni?
Sisi Vienjo malengo yetu zaidi sana ni kutangaza injili ya Bwana kupitia nyimbo na vitendo fulani fulani.
Sawa. Okay, asante kwa kuwa tumemaliza kwenda na wewe. Bro, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Ya, umesimama hapa kama nani?
Mimi ni kama vile nani mkalimani.
Okay.
Yeah.
Kalimali una maana gani?
Ina maana mimi ni translator.
Okay.
Yeah.
Kwa namna nyingine tunaweza tukasema interpreter.
Yeah. Yes.
Okay, wewe ndio interpreter wa Voice Angel.
Yes, of course.
Pia na wewe unashiriki kwenye hii group ama ni vile wamekualika?
Yeah, mimi tu nimealikwa.
Okay.
Yeah, mimi ni mwalikwa. Yeah, nimekuja hapa kufanya kazi ya Ya ku interpret. Yeah.
So kwa hiyo ulivyokuja kufanya kazi ya kuinterpret ni kitu gani ambacho umekwenda kukiona?
Bila shaka kabisa kimenivutia pia, hata mimi pia naweza nikapata chance ya kwenda huko, naweza nikawasupport pia, maana kabisa ni mawazo mazuri sana.
Okay.
Yeah.
Una lipi la kuambia watu ambao wanafuatilia nani Voice Angel?
Ina maana kabisa wajitoe, na yote yule ambaye hatakuwa na nia, maana panapo nia ndio pana njia, na ni kwamba tunaambiwa kwamba nani small step, ina maana a big journey start with a small step.
Okay.
Kwa hiyo safari ndefu huwa inaanza ya step by step.
Taratibu taratibu.
Ya, kwa hiyo natumaini kwamba huu ujumbe utawafikia watu wote ulimwenguni, na yule ambaye atakuwa na wish ya kusupport hili kundi basi ataweza kufanya vivyo hivyo.
So kwa ulivyoona kabisa na ilikufurahisha ili kundi, kwa suni tutegemee kwamba utakuwa mwenye nani, utakuwa mmoja wapo ama vipi?
Bila shaka mimi kabisa nitakuwa mwanamemba, ingawa wakinihitaji, ingawa nikihitajika huku pia nitakuwa na support.
Okay.
Ndiyo kabisa.
Kazi yako interpreter unafanyia kwa sababu ya makundi ama ni vile tu kundi yoyote ambayo ikijisikia na kualika?
Interpretation naifanya sio kwamba ni kwa kundi, ina maana ni popote pale ambapo nitakapohitajika naenda nafanya hiyo kazi.
Okay.
Ndiyo.
So una kitu gani cha kuambia wana Voice?
Kitu ambacho nitawaambia tu ni kwamba wajitahidi na kusoma lugha ya Kiingereza, maana Kiingereza ndo lugha ya ulimwengu.
Okay.
Ina maana Kiingereza kabisa ndo international language. Apart from China, apart from Chinese, maana Chinese ni lugha ambayo inaongeleka kule kwao China. So China ni lugha ambayo ina watu wengi ambao wanaijua, lakini ni kama vile local. Sasa Kiingereza ni lugha ambayo iko international, popote pale utakapoenda unakuta Kiingereza kinaongeleka sehemu mbalimbali. So it's better kujua hii lugha pia.
Okay.
Yeah.
E bana, kama unavyosikia kabisa, huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Tunazidi kupiga mwingi sana na wana Voice Angel. Ni kundi ambayo inatoa misaada kabisa na kupeleka nani injili kwa Bwana ama kwa watu kwa sababu ya misaada yao, na wanafanya kwa vitendo, na pia neno la Bwana alikosi kwenye grupu hilo kwa sababu limeshirikishwa bila na Mungu mwenyewe. So mwenyekiti, njoo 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 mwenyekiti. Okay bro, take that chance.
Ina maana huyu hawa anaongea, mimi ni interpret sasa.
Okay, so kwa hiyo mliwapa watu misaada na mnakwenda kuwapa msaada kwenye kanisa. So itakuwaje?
Kwanza kabisa mimi naweza kusema kwamba ili kundi la Voice of Angel ni kundi la uimbaji.
Okay.
This is a group of singers.
Okay.
Sasa ili kundi la uimbaji
This group of singers,
linadhaminiwa, lina wadhamini wake.
it has its management.
Sasa hao wadhamini wake
Those managers,
ndo ambao wamejiunga huko waliko,
they try to start together and gather,
wakatoa sijui naweza nikasema ushirika huu, hii nembo ambayo mnaiona hapa kwenye tumbo langu hapa.
and they try to found this emblem here, as you see here at this t-shirt.
Yaani hawa ndo watu ambao wanatubeba sisi Voice of Angel.
These are people who are being supporting us.
Okay.
Na ndo ambao mpaka leo wametoa hiyo misaada ambayo sisi tunakuja kuwapatia hawa walengwa humo ndani.
And currently are them who have been giving us these gifts, as you see inside. I mean, they're receiving gift.
Ni ndugu zetu ambao tulikuwa nao hapa kambini, wakaenda huko, alafu waliona kwamba si vizuri kile ambacho wanakipata kule wakitumie wenyewe bila kusaidia wengine, na ndio maana wametoa msaada kidogo, wameanza, huu ndo mwanzo.
Okay, ni
These people are people who have been living here in the camp. So they went in America and they see that it's not really good. I mean to eat themselves there. So they suppose maybe to support others here in Nyarugusu. Otherwise, we are here. But this is the beginning. This is the beginning.
Sawa. Majina yao, mmoja anaitwa kwa mkuu kabisa anaitwa kwa jina la Masola Sumaili Albert.
The focal point of this group is known as Masola Sumaili Albert, is in America.
Mwingine anaitwa kwa jina la Wilonja.
Another one is called Wilonja.
Wilonja, Wilonja nimesahau jina lake la pili, lakini hilo linajulikana kwa sababu nimesahau, I'm sorry.
Okay, I forgot his surname, And because Wilonja is famous, yeah. Oh, okay, I'm sorry.
So unalipi la kwenda kuambia watu ambao wanatazama?
Na tayari nimeshawaambia wahusika wetu hapo ambao tena ni watazamaji kwamba tunahitaji mtuombee Mungu, Mungu atusaidie na Mungu asaidie pia hao wadhamini wetu ili waendelee kufanya mambo zaidi na zaidi.
We have already talked to them. I mean those peers as well. We said to them that we need their prayers, and we need the prayers also for those managers, because once they're strong, they will have, I mean, they will bring in number these things here as we have today.
E bana, kama ulivyosikia kabisa kutokea Alexander TV, unyama unakuwa ni mwingi sana kwenye grupu la Voice Angel. Wanatoa misaada yao na kweli na mtakwenda kuona video yao ambao wanakwenda kugawa misaada kwa wasiojiweza, inakuwa ni unyama zaidi. Wanakwenda kujionea sasa wana Voice Angel wanakwenda kutoa misaada yao sasa, na tujue lengo lao lilikuwa ni lipi la kwenda kutoa misaada yao. Kwa hiyo ndio hivyo sasa tunakwenda kuona watakavyo kutoa nani misaada yao. Kwa hiyo ndio hivyo, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Yeah, twende tukaona. Here we go.
Inawezekana ukasoma huku unakosekana. Tufurahie tu. Tufurahie vipi? Sasa tunataka tuanze kipindi chetu. Namkaribisha mwenyekiti kwa neno la ufungulifu wa kipindi.
Toka.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mwalimu hapa, hivyo ni vitu ambavyo vimeandaliwa kwa kipindi hiki cha kwanza, kwa sababu huu ndio mwanzo.
Rashid Ezra
Lakini huko mbeleni Mungu akitusaidia, kama nilivyoongea hapa, tutapata vingi zaidi, kwa sababu wale watu ambao wametuma hivi vitu, ninaamini kwamba Roho wa Mungu anaendelea kuwaongoza, hawawezi wakaishia hapa.
hayupo.
Kwa hiyo tusivunjike mioyo, na sijasema kwamba hamtapata. Nyie muwe na imani tu kwamba nyie wote mtapata. Amen. Karibu sana.
Nyota Mwenge Nakabwe Pendeza Venasi Olomwene Safi Nyasa Nyota Salome Adela Rashidi, Adela Rashidi Kashindi Didas, Kashindi Didas Feza Mwenge, Feza Mwenge Everina Nagele, Everina Nagele Mlonge Riziki Ndagano Tosha Jacqueline Alonda Bobilia Tosha Bobilia Clementine Bilelo. Clementine Bilelo. Feza Mwenge. Feza Mwenge. Suzana Endani. Suzana Endani. Safi Eomba. Suzana Endani ndo nani? Safi Eomba ndo nani? Mpipi Salumu. Francina Sumani. Francina Sumani. Feza Munga. Maswala Nguza. Maswala Nguza. Lei Iboto. Neema Esale.
Blaza.
Marceline Wema. Marceline Wema. Espoir Mabundo. Espoir Mabundo. Espoir ametoka nje. Mwiteni. Sango John. Bichule Kalamu. Abweni Alano. Mke wa Selemani ndo jina hilo. Mke wa Selemani. Mke wa Selemani. Hayupo.
Alexander TV for professional update.